Siku moja baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuweka paruanja uchunguzi wake kuhusu sakata ya ufisadi wa zaidi ya shilingi milioni 540 inayomwandama aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi Wa Iria na mkewe Jane Waigwe, Mwangi Wa Iria amejitokeza hii leo na kukana.
Nimeona juzi, sijui jana, watu wanaenda kwa media kusema ati natafutwa na EACC, ati bibi yangu alinunua plot karibu na mahali kunaitwa Joska ya 40 by 8, 40 by 80 2013. Plot ya 100,000, 120,000 ati Joska, ati bibi ya Wa Iria alinunua plot Joska. Hapo sijui ni Kamulu ama ni Joska, hata sijui inakuanga wapi. Jana waliweka kila mahali plot ya 80 by 40. Hiyo inauzwa na hizi kampuni za kuuza mashamba, anasema plot mafuta mafuta. Ziko hata sasa ukitaka utapata. Hiyo kukatakata, mimi nilikatiwa, bibi alikatiwa akanunua yeye mwenyewe, ati hiyo ni mambo ya kitaifa. Mambo ya shida za Wakikuyu si mambo ya kitaifa. Mambo ya plot ya bibi ya Wa Iria 80 by 40, haki ya Mungu, ati hiyo ni mjadala wa kitaifa.
Kulingana na Wa Iria, kuandamwa kwake na EACC kunachochewa na baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya.
Na vile kunafanyika, nakwambia ukweli, wao wanajiosha, huo muosho wa sewage wanakuja wananipaka. Na hiyo ni jama ya viongozi wachache wa Central, mmoja kutoka Nyeri, watatu kutoka Murang'a, pengine sijui Kiambu sana, lakini pengine mmoja wawili. Nyandarua hakuna, Laikipia hakuna, Nakuru hakuna. Shida iko viongozi wa hapa kwetu Murang'a na mmoja pengine kutoka Nyeri. Wanajifanya hapa ati we are supposed to kneel before somebody. Mimi ni Mkikuyu ambaye ametoka Mukuru wa Nyagathanga. Hao wengine wanajitaka Mau Mau. Mimi ni Mukurwe. Nasikia wakisema ati mimi ni mtoto wa Mau Mau. Mimi ni kijana wa Mukurwe wa Nyagathanga. Mahali baba na mama wa Kikuyu walizikwa. Mimi nimetoka hapa. Kwa hivyo hii kujiita Mau Mau, utakutana na jamaa mwingine ambaye anatoka kwa kaburi. Au unajiita Mau Mau. Ati ututishe hapa, mnapiga simu EACC ili ati mniondoe kwenye equation ya Central Kenya.
Semi za Wa Iria zikionekana kumlenga naibu rais Rigathi Gachagua ambaye Novemba 30 alitangaza kuwaleta pamoja viongozi kutoka Mlima Kenya kufikia Disemba 31 mwaka huu, hasa wapambe wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta na muungano wa Azimio Uka.
Now I want to give them a warning. Wajaribu hivi. Na nimekuambia, nimewataja na wajua. Nyeri ni mmoja. Murang'a ni kama watatu. Kiambu sijui kabisa, lakini naona ni kama wawili. Laikipia naona hakuna. Nyandarua naona hakuna. Nakuru naona hakuna. Lakini kwa my neighbor shida inatoka hapo. Na mimi naongea ukweli. Kwa sababu wanafikiria tunang'ang'ania kingpin. Tunang'ang'ania hiyo na mimi nitakuwa kingpin wa Mount Kenya. Na zibaduki. Nilisikia juzi watu wanasema ati by that first atakuwa amekomesha kila mtu. Na hiyo ndio sababu hiyo kitu ilikuwa imepelekwa jana. Nilisikia ati by that first atakuwa amekomesha kila mtu akamweka kwa basket. Mimi sitawekwa kwa basket. Kama kuna basket nakaa kwa basket ya William Ruto. Lakini si basket ya mwanaume hapa. Na ndio sababu hata hiyo mambo ya jana ililetwa rais akiwa nje. Ati paka akitoka panya utawala. Panya ndiye alifanya hivyo.
Kulingana na uchunguzi unaoendeshwa na tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC, nyumba ya Umoja Inako ilinunuliwa kwa shilingi milioni 7.5, huku shamba lililoko eneo la Mweiga, kaunti ya Nyeri, likinunuliwa shilingi milioni 8.8 na mkewe Wa Iria.
40 by 8 ya bibi yangu hiyo hata naweza wapatia na wao wapatie bibi zao. Si hata wao wana bibi. Kama wana bibi na wana girlfriends. Walisema ati bibi yangu ana 40 by 8, huyu wachukue. Huyu alisema kama ni huyo mkubwa wa EACC achukue apatie bibi yake. Si ndio? Si ana bibi?
Acha kumention bibi yangu, achukue bibi yake. Mimi sijuagi bibi yake anavaa nguo ya wapi na wapi aina gani. Bibi yangu anamuuliza nini? Ama huyo mtu wa EACC anataka nimpe bibi yangu akuja achukue.
Kulingana na uchunguzi wa EACC, pesa hizo ni kati ya shilingi nusu bilioni ambazo zililipwa na serikali ya Murang'a kwa kampuni moja kwa jina Top Image Consultant ambayo inadaiwa kumilikiwa na aliyekuwa gavana Mwangi Wa Iria. Kampuni hiyo inadaiwa kupokea kandarasi chini ya mkurugenzi wake Jane Wanjiru ambaye alihamisha pesa hizo hadi kwa Wa Iria. Mkewe Jane Waigwe pia anadaiwa kupokea pesa hizo kupitia kampuni yake ya Value View Limited.
Hiyo mambo ya watu kufanya hiyo mambo ya kichini chini, na hiyo mambo it's being instigated by Mount Kenya leaders. Sio watu wa Rift Valley. Hapa viongozi hapa. Kwa sababu kuna wengine wanajifanya vigogo hapa, wanajiita ati wao ndiye sijui Queen Cake kama Kingpin na maana ni nini. Hao ndio wamekaa wanapiga simu huko EACC. Na wengine hapa walikuwa na makesi ambayo haieleweki. Mtu ananiuliza ati 80 by 40. Watu walikuwa na kesi ya billions. Sijui bilioni 4 5. Wanaoshwa. Hiyo muosho, hiyo siweji yote ati inawekelewa Wa Iria.
Ripoti ya EACC inadai kuwa baadhi ya pesa hizo ziligharamikia safari na kulipa hoteli, huku nusu milioni zikitolewa kwa Mwangi Wa Iria Foundation. EACC inaendelea na uchunguzi wa sakata hiyo huku ikilenga kuzirejesha zaidi ya shilingi milioni 540 katika kaunti ya Murang'a. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.